Mungu wetu, asante, asante kwa ajili ya usiku mwema huu. Asante kwa ile neema, asante kwa nguvu, asante kwa upako ulioachilia juu ya watu wako ndani ya usiku huu katika saa hili la kushindana. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunaomba uwepo wako. Watu wako tunapojiandaa Jehova kuingia katika maombi haya ya kushindana katika siku hii mpya, usiku huu mpya, e Mungu, tunauliza uwepo wako, kwani we Mungu ukienda nasi kushinda ni lazima, na ndio maana e Mungu, wakati wote tunakuomba uende nasi. Tunarudi kwako tena usiku huu kuomba uende nasi pale watoto wako, watu wako tunapokwenda kushindana na waovu, mawakala wa giza walioinuka usiku wa sasa ili kuleteza uharibifu ndani ya siku hii njema ambayo wewe Mungu ndio uliifanya na umeifanya ili watu wako tufurahi ndani yake. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunakushukuru kwa kuwa utatupa kushinda, kwa kuwa sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen. Mtu wa Mungu, karibu tena katika kipindi hiki, kipindi cha saa ya kushindana. Ni usiku mwingine tena, Mungu ametupa neema ya kukutana katika kipindi hiki ili tuweze kushindana, kushindana na yale ambayo ufalme wa giza umepanga kuyaandaa kinyume cha siku yetu, kinyume cha watu wa Mungu ndani ya siku hii mpya ambayo ni siku iliyofanywa na Bwana na Mungu aliifanya ili watu wake wafurahi ndani yake. Katika jina la Yesu aliye hai, ninakuombea roho ya uelewa na roho ya ufahamu kwa maarifa yale ambayo Mungu anakwenda kutupa tena kwa habari ya kile ambacho waovu wanafanya usiku, na ufahamu huu, maarifa haya yatakapoingia ndani ya moyo wako, Mungu akutie nguvu na uweza utakao kuwezesha wakati wote kufanyia kazi maarifa haya. Mungu mwema akujalie neema hiyo, akujalie nguvu, akujalie upako pia wa kushinda usiku wa sasa. Na nataka umwamini Mungu pamoja nami ya kwamba tutakwenda kushinda, kwa kuwa yeye akiwa upande wetu hakuna linaloweza kuwa kinyume chetu. Ni usiku wa kipindi cha saa ya kushindana, na kama ambavyo nimeendelea kukuambia siku zote, kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 38 alafu mstari wake ni wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema pale, je, umekwisha iamuru asubuhi tangu siku yako ilipoanza? Na wakati wote nimetaka uwe mwangalifu sana na lile neno siku yako ilipoanza. Nikaendelea kukufundisha tena na tena ya kwamba siku yako inaanza saa 6 kuelekea saa 7. Na kwa mujibu wa Ayubu 38 kuna vitu lazima uviamuru pale, na unatakiwa uviamuru siku inapoanza, na hapa ndipo siku inapoanza. Lakini pia nalikupeleka kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso sura yake ni ile pale ya 6 mstari wa 12a. Mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi. Nikikwambia lazima uelewe ya kwamba tunayo mashindano. Wanawake na wanaume wanaona kubarikiwa ndani ya majira fulani, wanawake na wanaume watakaoona kubarikiwa ndani ya siku waliopewa na Bwana, wanawake na wanaume watakaoona wanaziingia baraka zao, wanaingia ushindi wao na mema yao ndani ya siku waliopewa na Bwana. Ni wanaume na wanawake ambao wanafanya maombi ya kushindana na kile ambacho ufalme wa giza umekiandaa, ufalme wa giza umekitengeneza, ufalme wa giza umekipika ili kuwapinga na kuwazuia na kuwaingizia uharibifu fulani ndani ya siku yao fulani. Hivyo mtoto wa Bwana, napenda uelewe hili ni saa moja, saa 6 mpaka saa 7 ambalo utakwenda kushindana, na unakwenda kushindana na mawakala wa giza na vile vinavyofanywa na mawakala wa giza ili kuwafanya watu washindwe kuona mema na baraka ndani ya siku waliopewa na Bwana. Lakini mtoto wa Mungu, ninapenda pia uelewe saa 6 mpaka saa 7 ni mlango katika ulimwengu wa roho. Ya lazima uelewe lango la siku. Kuna kitu tunaita lango la siku. Mlango wa siku yoyote kwenye maisha yako ni saa 6 mpaka saa 7. Nikakwambia ndio maana muda huo waovu ni lazima wawe macho, Kwa nini wanakuwa macho? Wanakuwa macho ili kuingiza vitu kwenye maisha ya mtu ndani ya siku ambayo mtu huyo amepewa na Bwana. Saa 6 mpaka saa 7 usiku ni mlango wa siku. Hivyo waovu wanakaa pale ili waingize vitu vya uharibifu kwenye maisha ya watu. Wataingiza magonjwa, na ndio pale mtu ataugua ndani ya siku fulani. Wanaingiza pale ajali, ndio maana unaona mtu amepata ajali. Wataingiza pale kukataliwa, kushindwa. Watu watakwenda kwenye shughuli zao, biashara zao, na watarudi hawajafanya lolote la maana, kwa kuwa roho ya kushindwa na kuzuilika iliingizwa kwenye maisha yao. Lakini iliingizwa muda gani? Iliingizwa saa ngapi? Napenda uelewe, inaingizwa muda huo ninaokuambia pale saa 6 kuelekea saa 7. Na ndio maana Mungu anatupa maarifa haya. Mungu anazidi kutuhekimisha na kutuonyesha, na majira haya ametutaka mida hii ya saa 6 usiku mpaka saa 7 tuwe macho na tuwe macho ili tukae malangoni, tudhibiti malango, tudhibiti malango, tukiwaondoa waovu kwenye malango, lakini tukiwashinda, tukishindana nao na kuwashinda, wasifanikiwe kuingiza yale ya uharibifu wanaotaka kuyaingiza ndani ya siku hiyo ambayo tumepewa na Bwana. Leo katika maombi yetu ya kushindana, tunakwenda kufanyaje? Unakwenda kushindana na nini leo? Tunakwenda kushindana, mpinge au muharibu mwovu yule anayetamka laana kuelekea siku uliyopewa na Bwana. Shughulika na mwovu anayeachilia laana ndani ya siku mpya uliopewa na Bwana. Muharibu mwovu anayeachilia laana. Ninapenda uelewe, mtu wa Mungu, inapofika hiyo saa 6 kuelekea saa 7, waovu watakuwa macho pale. Na wanafanya nini wakiwa pale? Wanakuwa pale ili kuachilia laana ndani ya siku mpya. Watakuwa pale na watatamka laana nyingi. Watakuwa pale watanena laana nyingi kuelekea ile siku. Wananena laana kwenye biashara za watu, watanena laana kwenye ndoa yako, watalaani kazi yako, watalaani masomo ya mtoto wako. Lakini elewa, watatamka laana hizo saa 6 kuelekea saa 7. Na ndio maana wewe unatakiwa uwe macho mida hiyo, ushindane nao, usiruhusu laana wanazozitamka zikafanikiwa. Lakini nataka uelewe, saa 6 mpaka saa 7 pale siku inapoanza, waovu watakuwa pale, na wanakuwa pale ili kulaani. Watalaani maisha yako, watakutamkia laana za kushindwa, na ndio pale utatoka ndani ya siku husika ukielekea kwenye shughuli zako, lakini hautaona kufanikiwa kwa lolote. Waliachilia laana ya kushindwa. Saa ngapi wanaachilia laana hii? Ni hiyo saa 6 kuelekea saa 7. Wakiwa pale wataachilia laana za vifo, na ndio pale utaona ndani ya siku hiyo ndugu yako fulani anaondoka, rafiki yako anaondoka. Wataachilia laana za magonjwa. Ndio maana watu wanapata magonjwa ndani ya siku hiyo. Wanakaa pale saa 6 usiku mpaka saa 7 na wanafanya kazi moja tu, kuachilia laana kuelekea maisha ya watu na maisha ya vitu. Watalaani miradi yako, watalaani biashara yako, na ndani ya siku hiyo biashara yako itaoperate under curse, itaoperate chini ya laana. Hautaona biashara yako ikifanya vyema. Mtu wa Mungu, lazima uelewe, utaamka mida hii ili ushughulike na waovu wanaoachilia laana kuelekea maisha yako, wanaachilia laana kuelekea vitu ulivyo navyo. Ni lazima uwe macho katika mida hii na ushindane nao, wadhibiti, wazuie, wapinge, uhakikishe kwamba hawatafanikiwa kuachilia laana juu yako na juu ya vitu vyako. Wataamka hiyo saa 6 kuelekea saa 7, watalaani ndoa yako. Utaona ndani ya siku hiyo wewe na mwanandoa mwenzako vile ambavyo hata muelewi kwa nini mnaishi maisha mnaoishi. Wataachilia laana mafarakano, mtafarakana hata kwa vitu ambavyo havina msingi. Wamelaani, watalaani watoto wako walio shuleni kwa laana ya failure.
Watoto wako hawataweza kufanya vyema kwenye masomo yao. Kwa nini wanashindwa kufanya vyema? Ni kwa sababu waovu wameachia laana ya kushindwa, laana ya failure. Lakini saa ngapi wanaachilia laana hizi? Ni hii hapa saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Na ndio maana Mungu anataka ushindane nao, wazuie kuachilia hizo laana. Wanaachilia laana kwenye siku, nataka uelewe, watailaani siku yako, watailaani hii siku yako, na wakishailaani wataanza kutamka ikupe vitu fulani vya mateso. Watailaani siku yako na wataanza kutamka siku hiyo upitie magumu fulani, upitie mateso fulani. Watailaani siku kwa ajili ya watoto wako, watailaani siku kwa ajili ya biashara yako. Na wakilaani siku kwa ajili ya biashara yako, uwe na uhakika biashara yako haiwezi kufanya vyema. Ni lazima uelewe, mtoto wa Bwana, haya ndiyo yanayotendwa na mawakala wa giza, na ndio maana wewe unatakiwa uwe tayari kushindana nao, uwe tayari kushughulika nao. Usiwape nafasi, usiwape mpenyo wakailaani siku yako. Maana ninapenda uelewe, kilichobarikiwa ndicho kinakuwa baraka kwa mtu. Kitabu kile pale cha Mwanzo sura yake ni ya 12. Mwanzo sura yake ni ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki uwe baraka kwa wengine. Hivyo ili Ibrahimu aweze kuwa baraka kwa wengine, alihitaji yeye kubarikiwa kwanza. Ndio maana nataka uelewe, ili uone siku imekuwa ya baraka, ili uone umefanikiwa ndani ya siku fulani, mambo yako yameenda sawa sawa, wewe umekaa na afya njema na amani nyingi, ni lazima hiyo siku ibarikiwe kwanza. Lazima hiyo siku ibarikiwe kwanza. Na waovu wanajua kanuni hizi, na ndio maana badala ya kuruhusu siku yako kubarikiwa, wao watailaani siku yako, wataachilia laana kwenye siku yako. Na wakishaachilia laana kwenye siku yako hiyo, utakachokiona hamna kufanikiwa ndani ya siku hiyo. Utalia, utasafa, utachelewa, utapoteza ndani ya siku iliyolaaniwa na waovu. Utachelewa, utakataliwa, utaachwa. Haya yote kwa nini yanampata mtu? Yanampata kwa kuwa siku yake imelaaniwa. Napenda uelewe, kibibilia siku huwa inalaaniwa. Kibibilia fahamu kwamba siku huwa inalaaniwa. Kitabu cha Yeremia 20, Yeremia 20 mstari wa 14, maandiko yanathibitisha ya kwamba siku huwa inalaaniwa. Kuna uwezekano siku ikalaaniwa na ikapokea laana hizo. Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 14, sura ya 20 mstari wa 14. Yeremia 20 alafu mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasoma hivi pale: na ilaaniwe siku niliyozaliwa, wala isibarikiwe. Na ilaaniwe siku. Maana yake ni nini? Siku huwa inalaaniwa, na kwa sababu waovu wanajua siku huwa inalaaniwa, elewa wataamka au wameamka usiku huo. Siku inapoanza saa 6 kuelekea saa 7, na kile wanachokifanya ni kuilaani siku ili iwape mateso na maumivu watu wa Mungu. Watapeleka laana nyingi ndani ya siku. Wanailaani siku kwa kuitamkia laana nyingi ndani yake. Halafu baada ya hayo ndipo pale watu au mtu utajikuta unaishi maisha ya taabu, maisha ya kuchelewa, maisha ya kupoteza ndani ya siku hiyo. Ni kwa nini utayapitia mambo haya? Utayapitia mambo haya kwa sababu siku yako imelaaniwa. Ni lazima uamke kama ulivyofanya vyema kuamka sahihi, ushindane na waovu hawa ili wasifanikiwe kuilaani siku yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya maarifa haya, maana neno lako linasema watu wako wanaangamizwa pale tu wanapoyakosa maarifa. Mimi na watu wako hawa umetupa maarifa, ni kwa kuwa hautaki tuangamie, na ndiyo maana nasi ya Bwana tunasema asante. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Sahiye Mungu, nenda pamoja nasi tunapojiandaa kushindana na waovu hao walioinuka mida kama hii, ili wailaani siku uliyoifanya wewe, ili watu wako tufurahi ndani yake. Mtu wa Mungu, pale ulipo sahihi, omba upako wa kuwashinda waovu hao, omba upako wa kumshinda mwovu huyo, mwovu huyo ambaye ufalme wa giza umempa kuinuka na ameinuka ili ailaani siku. Ninataka sasa uombe upako na nguvu za Bwana wa kumshinda mwovu huyo. Mungu, katika jina la Yesu ali hai, sasa tunaomba mamlaka zako na upako wako tunapojiandaa kushindana na waovu hawa Bwana, tunauliza upako wako, tunauliza mamlaka zako za kushindana na waovu hawa na kuwashinda. Mchawi, mganga wa kienyeji huyo aliyeinuka majira kama haya, aliyeinuka usiku Bwana, na amesimama kwenye lango la siku ili ailaani siku. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunauliza mamlaka zako sahihi, tunauliza upako wako e Bwana, tunauliza nguvu zako e Jehova za kushindana nao na kuwashinda. Karabo shandarabataya rama karabo shenderekete yamarabo shandarabata yamarabo shandarabata korobosha rama karabo shandarakataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ile mamlaka ya Bwana, zile nguvu za Bwana za kushindana na mchawi wewe unayelaani siku, unayeachilia laana kuelekea siku, ile mamlaka ya Bwana iwe juu ya maisha ya watu wake sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunanena na tunatamka, ewe mwovu uliyeinuka ili kulaani siku, unadondoka leo, utadondoka leo katika jina la Yesu, wala hautasimama wala hautakuwa salama. Unadondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama karabo shandarabataya rikarabo shandarekete yamarabo shandarabatakorobosha. Tunanena anguko lako usiku wa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Utaanguka na wala hautasimama. Wakala wa giza uliyeinuka usiku huu ili kuachilia laana kuelekea siku hii, ili watu wa Mungu watembee na laana. Leo tunanena unakwenda kudondoka, unakwenda kuanguka. Tangu siku ile ulipokubali kazi hii ya kuja kuilaani siku hii, ulikuwa umeitangaza siku ya anguko lako. Hivyo tunanena kama wana wa Bwana, unakwenda kudondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wala hautakuwa salama, wala hautakuwa salama katika jina la Yesu. Rima karabo shandarabataya. Endelea kuomba upako wa kuwadondosha na utamke kudondoka kwao. Endelea kuomba upako wa kuwadondosha na tamka kwamba wanakwenda kudondoka. Rika pasaika shandarabataya yamarabo shandarabata korobo shandarekete rima karabo shandareketaya yabratosekete karabo shandarabata yamarabo shandarabata korobosha rika pasaika shablateta karabosha. Munakwenda kudondoka waovu nyinyi, munakwenda kudondoka wachawi ninyi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sasa mtu wa Mungu, twende ombi letu la pili. Anza kuwaangusha waovu hao, anza kuwadondosha waovu hao. Inua sauti yako, fanya vita na wao, wadondoshe waovu hao. Karaboshanda rika pasaika shandarabata karabosha Rakapasakatakoroboshandarekete rapasaikashandarabatakorobosha rimakaroboshandarabatakorobosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mganga wa kienyeji yoyote aliyeamka usiku wa sasa ili achilie laana, ili achilie laana kuelekea siku hii tuliyopewa na Bwana na kuwaweka watu kwenye laana, anadondoka kwa jina la Yesu ali hai. Dondoka usiku wa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe mwovu, ewe mchawi, katika jina la Yesu, dondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapasakatakoroboshandarabataya rimakaroboshandarekete yamaraboshandarabatakoroboshandarebataya rimakaroboshandarekete yamaraboshandarekete karabosha. Wakala yoyote wa giza aliyeamka usiku wa sasa, usiku wa leo, aliyesimama na kuilaani siku mpya iliyofanywa na Bwana, wakala huyo wa giza anadondoshwa kwa jina la Yesu ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Karaboshanda rapasaikata karoboshandarabata oyamakaroboshandareketa rapasaika shandarakata karobosha ripasaika shandarabata karoboshandarebetaya rokaposokoto kepesekete rikapasaika shablatosekete rokaposekete kepesekete karobosha. Haribiwa, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa, dondoka kwa jina la Yesu. Wakala wa giza wewe, wakala wa giza wewe uliyeinuka ili kulaani siku na kuwaweka watu wa Mungu kwenye laana ndani ya siku ya leo, unadondoshwa kwa jina la Yesu ali hai. Dondoka katika jina la Yesu, unadondoka kwa jina la Yesu. Karabosha rapasaikata karabosha ndarabataya yamarabosha ndarabata oyamakarabosha ndarabata karabosha ripasaika shandarabataya. Dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe wakala wa giza, ewe mganga wa kienyeji, mchawi ulioinuka, ewe mchawi uliyeinuka na unaachia laana kuelekea siku hii iliyofanywa na Bwana, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapa shandarabataya rokoposokotokapasekete rikapasaka shandarabataya oyamakarabo shandarekete karabosha rakapasaika shablateta karabosha ripasaika shandarabataya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, unadondoka leo katika jina la Yesu. Rapasaika shandarabataya oyamakarabo shandarabata karabosha oyamarabo shandarekete ripasaika shablatosekete kereketa oyamakarabo shandarekete kerebeshandarebeta oyamakarabo shandareketa karabosha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwovu yoyote, wakala wa giza yoyote aliyeinuka na anaye ilaani siku, tunakupelekea moto leo. Dondoka kwa moto, dondoka kwa moto katika jina la Yesu ali hai. Dondoka kwa moto. Rapa shandarakata kepesekete rimakarabo shandarabataya rapasaika shandarabataya ripasaika shandarakata karabosha ripasaika shandarabata karabosha ripasaika shandarabataya rokoposokoto kepesekete ripasaika shandarabata karebesha. Dondoka kwa jina la Yesu ali hai. Makarabo shandarabata, haribiwa kwa jina la Yesu. Wakala wa giza, mchawi na mganga wa kienyeji uliyeinuka usiku wa leo ili kutamka laana ndani ya siku hii, unadondoshwa kwa jina la Yesu, Unadondoshwa kwa jina la Yesu. Toka, dondoka, dondoka kwa moto, dondoka kwa moto, dondoka kwa moto, dondoka kwa moto. Wakala wa giza wewe, mchawi na mganga wa kienyeji, unaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hautafanikiwa kulaani siku hii katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasaika shandarabataya oyamakarabo shandarabata yamaraka shandarabata korobosha rakapasaikata koroboshandarekete rokoposokoto yamaraboshandarabota karabosha remamama oyamakaraboshandarekete oyamakaraboshandarebete. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninapiga mchawi huyo leo, ninapiga mganga wa kienyeji huyo leo, wakala wa giza anadondoshwa leo, aliyesimama ili kuilaani siku, kuwafanya watu wa Mungu watembee kwenye laana, atondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe mchawi uliyeinuka ili kuilaani siku kinyume cha maisha yangu, kinyume cha watoto wangu, kinyume cha familia yangu, kinyume cha watu wa Bwana hawa, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Rakapasaika shandara repeseke rekepesekete yamakaraboshekete rakapaseketekete rakapasokotekete rakapaseketekete repasaika shablate rapasaika shandarakata dondoka kwa jina la Yesu. Rekapasaika shandarakataya oyamakaraboshandarakete ripasaika shandarakete rekete yamaraboshandarakete. Katika jina la Yesu unadondoshwa leo kwa jina la Yesu, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Rama mama karabosha rakapasaika takata roposokotoketerekete rapasaika shandarakataya yamaraboshandarabataya repasaika shandarekete rapasekete yamarebeshekete yamarebeketekete yamaraboshandarekete rapasaikata rapasaika shandarabataya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakala wa giza, mchawi na mganga kienyeji uliyeinuka ili kuilani siku kinyume cha watu wa Bwana, kinyume cha Watanzania, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Twende ombi letu la pili, mtu wa Mungu. Tumeshindana nao, lakini inawezekana kabisa kuna laana walikwisha ziingiza ndani ya siku hii. Ninataka uanzie hapo kwanza. Vunja laana zote walizoziingiza ndani ya siku hii, pale walipoinuka na wakasema siku hii itakuwa siku ya kushindwa, siku hii itakuwa siku ya kulia, siku hii itakuwa siku ya kuaibika. Hebu anza kuharibu laana zote walizoziachilia ndani ya siku hii. Raka pasakata, tunaharibu laana hizo zilizoachiliwa na mawakala wa giza ndani ya siku hii katika jina la Yesu ali hai. Hizo laana za kushindwa, ya kwamba tutashindwa ndani ya siku hii, ninaharibu laana hiyo ya kushindwa katika jina la Yesu ali hai. Rapashakata ripasakata katarekata yamaraboshandarabataya ripasaika shandarabata oyamakaraboshandarekete yamaraboshandarekete la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu leo katika jina la Yesu aliye hai. Makaraboshandarabataya repasaikatakorobosha rakapasaikatakatereketa yamaraboshandarabataya rekapasaikashandarabata yamaraboshandareketarekete katika jina la Yesu aliye hai. Laana za kushindwa zilizotamkwa na mawakala wa giza ndani ya siku hii Hii zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Laana za magonjwa, endelea kuharibu laana za magonjwa zilizoachiliwa ndani ya siku hii kinyume chako na watoto wako, kinyume chako na familia yako. Usikubali kuugua wala yoyote ndani ya familia yako kuugua ndani ya siku mpya iliyofanywa na Bwana. Rapa shakata rapa sokoto karabosha rapa sakata katarakata, hizo laana za magonjwa zilizoachiliwa ndani ya siku hizi zinang'olewa, zinaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuharibu laana ya kupoteza, usipoteze yoyote wala chochote ndani ya siku hii. Haribu hizo laana za kupoteza zilizoachiliwa na waovu ndani ya siku hii. Rapashakatareketa yamaraboshandareketaya oyamakaraboshandarabataya, hiyo laana ya kupoteza inaharibiwa kwa jina la Yesu. Rakapaseketerekete rapaseketerekete makaraboshandarabataya yabratota yamaraboshandareketa yamaraboshandareketareketa yamaraboshandarabataya remakaraboshandareketa yamaraboshandarabatakarabosha. Hizo laana za kukataliwa zilizoingizwa ndani ya siku hii ili kunifanya nikataliwe, ninavunja laana hiyo, ninabomoa laana hiyo katika jina la Yesu. Rakapasakata rapasakatareketa yamaraboshandarabata repasaika shandarabata oyamakaraboshandareketa yamaraboshandareketareketa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapasaika shabratoseketa remakaraboshandareketa kwa jina la Yesu aliye hai. Ramamamama oyamakaraboshandarabataya oyamakaraboshandareketa tata oyamakaraboshandareketareketa yamaraboshandareketareketa oyamakaraboshandarabataya kwa jina la Yesu aliye hai, ninapiga leo, ninaharibu leo hiyo laana, laana ya kuchelewa kuingia baraka nilizokusudiwa na Bwana ndani ya siku hii. Hiyo laana ya kucheleweshwa ninaivunja kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Rakapasakata repasaika shablateta rakapasakatareketa, laana za kuzuilika apomoka, avunjika kwa jina la Yesu. Hiyo laana ya kufa, hiyo laana ya kufa iliyoachiliwa ndani ya siku hii inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapashakata rekapasakata karabosha ramamamamama oyamakaraboshandarekete yamaraboshandareketaya rakapasaka shablate repasaika shablatosekete rapasaika shablatesekete repasaika shandarakata yamaraboshandarakatarekete katika jina la Yesu aliye hai. Roma karaboshandarakete katika jina la Yesu. Hizo laana, hizo laana, laana za kuvutwa nyuma, laana za kurudishwa nyuma, hatua tulizokwisha piga, hiyo laana ya kurudishwa nyuma inang'olewa leo, inaharibiwa leo katika jina la Yesu. Rapa shakatarekete ramakaraboshandarekete yamaraboshandarekete rabata oyamakaraboshandarekete katika jina la Yesu aliye hai. Rapa shakata rapa shakatarekete rapa sekete rekete rekete tekete rapa sekete rapa sokoto yamaraboshandarabataya rapa shakata rekete ketereke oyamakaraboshandarekete kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu ali hai. Hiyo laana inaharibiwa leo katika jina la Yesu. Ramakaraboshandarabataya. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, sasa twende ombi jingine. Saini nataka uvunje laana kwenye siku yenyewe.
Yaani hii siku isiwe imelaaniwa. Vunja laana iliyotamkwa ndani ya siku hii, ikomboe siku yenyewe. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia 20:14, siku ilaaniwe. Nimekuambia siku huwa inalaaniwa. Vunja laana yoyote iliyoachiliwa ndani ya siku hii, ikomboe siku kwa jina la Yesu ali hai. Ninaikomboa siku hii dhidi ya laana zote zilizoachiliwa juu yake katika jina la Yesu ali hai. Ninavunja laana iliyoachiliwa ndani ya siku hii, toka kwa jina la Yesu ali hai, vunjika kwa jina la Yesu. Ninaikomboa siku hii sahihi katika jina la Yesu ali hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Raka pasakata, raka pasakataya, katika jina la Yesu ali hai. Ninaikomboa siku hii, ninaiweka huru siku hii katika jina la Yesu ali hai. Achia siku hii, ninapiga hizo laana, ninapiga hiyo laana iliyoachiliwa juu ya siku hii katika jina la Yesu. Ninaiweka huru siku hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaiweka huru siku hii kwa jina la Yesu ali hai. Raka pasakata, raka pasakatakata, raka pasakatakata, katika jina la Yesu ali hai. Makaraposhaka, raka pasakatakata, raka pasakatakata, kwa jina la Yesu ninaikomboa siku hii, ninaikomboa siku hii katika jina la Yesu ali hai. Amen tena amen. Sai mtu wa Bwana, anza kuibariki siku, itamkie siku umebarikiwa. Kumbuka nimekuonyesha kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema Mungu alimwambia kubariki ili uwe baraka, ili siku ikawe baraka juu yako, ikawe baraka juu ya watoto wako na familia yako, ikawe baraka juu ya watu wako na Watanzania. Ni lazima siku ibarikiwe. Anza kuibariki siku sahihi, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ninaibariki siku hii katika jina la Yesu ali hai. Uwe umebarikiwa kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa baraka za kibali. Ninaibariki siku kwa baraka za kibali, na utakubalika sana ndani ya siku hii. Ninaibariki siku hii kwa baraka za mipenyo. Utapenya mtu wa Mungu ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaibariki siku hii kwa baraka za fedha, ikawe ni siku yako ya kupokea fedha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaibariki siku hii kwa baraka za kushinda, na ukaone kushinda sana ndani ya siku hii katika jina la Yesu ali hai. Ramakarabo shandarabataya oyamakarabo shandarabataya rimakarabo shandarabata. Ninaibariki siku kwa baraka za ufaulu, watoto walio kwenye mashule wakaelewe na wakafanye vyema sana. Ninaibariki siku hii kwa baraka za kukubalika na watu na vitu vya baraka, watu wa baraka wakakukubali na vitu vya baraka vikakukubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramakarabo shandarabataya rimakarabo shandarekete ramakarabo shandarabete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaibariki siku hii kwa baraka za upendeleo, ukaone kupendelewa sana ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roma korobo shandarekete yamarabo shandarabatarekete yamakarabo shandarekete yamarabo shandarekete karabosha. Ninaibariki siku hii kwa baraka za kwenda Kiwango kingine, kwenda hatua mpya kwenye maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama mama mama oya makaraboshandareketa yabratosekete karabosha rapashakatareketa. Ninabariki siku hii kwa baraka zote za rohoni na baraka zote za mwilini. Ukapokee baraka za rohoni ndani ya siku hii na ukapokee baraka za mwilini ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Hii ni siku mpya, mtu wa Bwana, siku ambayo Bwana ameifanya. Ninataka twende kwenye ombi maalumu sahihi. Kataa kulia vilio ulilia jana leo, yale vilio ulivyolia siku ya jana, yale mateso na magumu uliyoyapitia jana uyakatae sahihi. Hii ni siku mpya, wewe endelea kukataa kwa jina la Yesu ya kwamba sitapitia mateso niliyoyapitia jana, sitapitia vilio vile, sitapitia kushindwa kule. Endelea kukataa, wanangu watapitia magumu aliyopitia jana, vilio walivyolia jana watalia leo. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Ukikataa mateso uliyoyapitia jana, kushindwa, kuzuilika na magumu yote uliyopitia jana, anza kuomba, kataa hayo mambo kuonekana kwako siku mpya hii ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakataa mateso yoyote, kushindwa kokote nilikokutana nako jana, ninapiga leo kwa jina la Yesu ali hai. Hii ni siku mpya iliyofanywa na Bwana. Ninakataa vilio vya jana kuingia nami leo, kuonekana leo katika jina la Yesu ali hai. Rama karaboshandarekete yamaraboshandarakatarekete yamaraboshandareketaya kwa jina la Yesu. Rama karaboshandarabataya katika jina la Yesu ali hai. Rema karaboshandarabata, kila kushindwa kwa jana ninapiga kwa jina la Yesu. Maumivu niliyoyasikia jana nimekataa kuyasikia leo. Hii ni siku mpya, ninakataa mambo ya jana, mambo ya mateso ya jana kuingia leo katika jina la Yesu aliye hai. Rapa shakata rikapa sokoto katareketa yamaraboshandarekete ripasaika shandarekete yamaraboshandarekete yamaraboshandarabataya. Kila aibu za jana nimekataa kuja nazo leo katika jina la Yesu. Jehova, kila kurudishwa nyuma kwa jana hakutaonekana leo. Hii ni siku mpya imefanywa na Bwana. Ninanena jambo jipya la baraka linazaliwa kwenye maisha yangu leo. Yale mateso ya jana hayataonekana leo kwa jina la Yesu. Kukataliwa nilikopitia jana na watu wa baraka na vitu vya baraka, ninapiga kwa jina la Yesu, hakutaonekana leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama karabosha rema karabota karabosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima karabosha ndareketa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kukiri sasa, mtoto wa Bwana, endelea kukiri. Hii ni siku mpya. Mungu atakupa baraka mpya, Mungu atakupa hatua mpya kwa jina la Yesu ali hai. Asante kwa ajili ya siku hii Jehova, siku ambayo ni wewe umeifanya ili nifurahi ndani yake. Ninatamka nitafurahi ndani ya siku hii, na ninanena sahi kwa jina la Yesu ali hai. Ndani ya siku hii nitakutana na mema mengi, kutana na baraka nyingi. Watoto wangu watakutana na mema na baraka nyingi ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rimakarabo shandarabataya yamarabo shandarabata korobo shandarabataya. Ninanena sai kwa jina la Yesu ali hai, nitakutana na watu wa baraka, watanipendelea na kunipa baraka, na nitapendelewa na vitu vya baraka pia vitaingia kwenye maisha yangu ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sitalia ndani ya siku hii, sitaumizwa ndani ya siku hii, sitacheleweshwa kwa jina la Yesu ali hai. Uwepo wa Mungu na mbingu Utakuwa kwa karibu zaidi ndani ya siku hii kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Umeshinda mtu wa Bwana, umeshinda mtu wa Mungu. Wale waovu walioinuka ili kuilaani siku wamedondoka, na zile laana walizozani wamezipenyeza zimedondoka pia. Mungu akubariki sana ndani ya siku hii, ukaone mema mengi, ukaone kuchanua, ukaone kushinda sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka hizo hizo zikae juu ya watu wako, zikae juu ya watoto wako pia. Mtu wa Mungu, umeshinda. Asante kuwa na mimi katika kipindi hiki cha Saa ya Kushindana. Ninaomba uendelee kuwa balozi, wafanye wengi kuwa kwenye maombi saa 6 usiku mpaka saa 7, wafanye wengi kufuatilia maarifa haya, maana usisahau yanaachwa kwenye YouTube yetu ya JOCHRIM TV. Hivyo wajulishe wengi na wasidhani wamechelewa, wajulishe, wapelekee wewe maarifa haya. Hakikisha wanaomba pamoja nasi, ili kwa pamoja tuwe tunakuwa na siku zilizojaa baraka. Ninaendelea kukusihi mtoto wa Bwana, subscribe JOCHRIM TV. Ninaomba uende kwenye YouTube yetu ya JOCHRIM TV, alafu subscribe kule, ili kazi ya Mungu iendelee kufanyika kwa ushindi. Lakini naendelea kuomba, angalia tena na tena maarifa haya. Siku moja peke yake haitoshi. Kila unapopata muda, pitia tena maarifa haya, sikiliza tena kipengele kwa kipengele, alafu hakikisha unaomba. Lakini pia kwenye YouTube yetu kule nimeweka kazi nyingi, mafundisho mengi. Ukienda kule, chagua mafundisho, endelea kujifunza kabisa. Ninaamini maisha yako hayatabaki vile ulivyo, maadamu una uwezo wa kuyapata maarifa na ukayaweka kwenye matendo maarifa haya. Mtu wa Mungu, asante kuwa pamoja nami katika kipindi cha Saa ya Kushindana. Ninakuomba tukutane kesho tena saa 6 usiku mpaka saa 7. Ninapokuaga, ninakuacha kwenye uwepo wa Mungu, na huu uwepo wa Mungu ukupe kuona mema mengi. Mpaka tunapoonana kesho saa 6 usiku, Mungu akutunze, akuweke salama wewe na nyumba yako. Bye bye.